Habari gani mwanafamilia wa Together Online na kutembea tukutana kwa zote mtandao ya kijamii. Naona sasa hivi madada wa kibongo trending ya kuonyesha love bite inataka kutrend kweli kweli. Na siku ya jana nilikuwa somewhere, katika harakati zangu za maisha tu, nikawa nikutana na mdada mmoja pia ana love bite kwenye shingo. Nikasema mazingira anayoishi mimi kumuona mwanamke kama huyu kufanywa kitu kama hiki, mbona kama vile ni ajabu sana. Kwa sababu nilikuwa sasa hivi niko ndani ndani kidogo hivi, niko Tanzania ndani ndani. Kwa hiyo nikashangaa sana kumuona mwanamke pia ana love bite, na nilimwambia akasema ni kawaida tu jamani, mbona unashangaa nini? Nikasema okay, hongera sana mwanaume wako ameanza kuwa zombie na yeye anataka kunyonya damu. Lakini hapo tupo na Juma Lokole, pamoja na mwanadada Tunda. Watu wanakuambia kwamba Tunda sasa hivi kulingana na situation ambayo anapitia, mwanaume wake haeleweki ni nani, anakuwa anaamua kukodi watu wa kumuuma, wa kumng'ata love bite, ili aweze kuonyesha kwamba naye pia ana mpenzi. Kwa sababu mapenzi ambayo yanaendelea kwa WHOZU na Wema Sepetu wanavyopendana, basi yeye pia anakuwa anaumia, inabidi atafute hata mwanaume wa kumng'ata tu aonekane ana mshikaji ambaye anampenda. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti video, ameposti video lakini pia akaposti picha ya huyu dada ambaye ni Tunda kama Tunda Cappuccino akiwa na love bite shingoni, na Juma Lokole kaja akaposti video, mtu angalie kwanza afu tuone pia Juma alichokisema ni nini baada ya video kuwa imepostiwa kwenye page yake ya Instagram. Kama unataka kuangalia, Juma Lokole alisema kwamba haya mapenzi ya kutoana mikwaruzo jamani, hapana kwa kweli. Kwa sababu mtu mweusi akiwa na love bite unaweza ukasema ni mapunye. Wasema hakuna kitu asipende kama hiyo, huwa anakwepesha shingo. Habari za kutangazia umma ulichokifanya hapana kwa kweli, mimi huwa sitaki. Wanasema kwamba jamani, haya mambo tuachie wazungu. Niliwahi kukutanishwa, nilinyonywa damu kama zombi. Kuna watu hawajui hizi mambo. Wanaforce tena alikuwa na mwanya, just imagine ngozi ilivyovutika. Yani kwa kweli mambo ya love bite mimi siyataki tena. Spendi ya nini mie, nitembee kila mtu ajue nimefanywa, siwezi kwa kweli. Sasa love bite gani imekaa kama mshono wa ngozi? Jamani, so kwamba and she looks so proud, dunia hii simama mimi nishuke. Yani mtu anajivunia kabisa love bite, yani kwa kweli anajivunia usiku nimefanya uasherati, sije mchana nimefanya uasherati, alafu nakuja kupost kwenye mitandao ya kijamii. Are you serious? Wasema hivi love bite inafanywaje jamani? Mwanaume anayeweza kuiweka aje kuniweka na mimi nitumie, au unatumia pasi ya umeme ndio unaweka love bite? Maana mimi kwa kweli sijawahi kuona mwanaume wangu akinifanya kitu kama hiki. Wasema bado kuna watu wanafanya hivyo mambo, kumbe watu shagaacha kitambo sana. Kumbe bado kuna mastaa na watu wengine wana ushamba kama huo. Nimetamani jamani, msukuma mmoja aliwahi kuniwekea hii haki tamu, ila ilimuua kama nimebomolewa shingo, na hivi ni mweupe mimi we ya, ile alama kubwa kama kidonda. Kikweli sio vizuri. Punguza donge Juma, tatizo lako mweusi, ungekuwa na karangi kidogo kazuri, hizo love bite ni nyingi sana ungezipata tu. Nasema mbona meno kama ya Lola. Naye tufanye sisi ni wajinga, na ukubwa wake wote huo na usta wake wote huo hajawahi kupata love bite. Kwa hiyo jana anaonyesha kwamba amezagamuliwa, si ndio? Yaani kwa kweli wanawake anaona kuwa proud, anajiona kabisa na yeye amefanya kitu cha maana. Ni ujinga tu. Badala awekewe love bite ya kung'atwa, so sad. Wasi kwamba haya mapenzi yanaitwa cockroach love. Wakasema hata hatari sana kwa kweli. Wajamani, kwa milioni 5 yako tunapata kiwanja, okay? Wasi kwamba anasemaje? Amezagamuliwa jana usiku, ndio maana anakuja kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba jana amefanya kitu kama hiko, si ndio? Hongera bana, siku hizi zinaa naona inatangazwa mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Wasi kwamba ni bonge la love bite, ila tusisahau jamani, Mathayo 6:33 nasema hivi, bali tutafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mnayoyaomba mtazidishiwa. Kwa hiyo tutafuteni jamani kwanza uzima na ufalme wa Mwenyezi Mungu, haya mambo mengine tuyaache. Zinaitwa love bite Juma, mwe acha kuonyesha ushamba Juma Lokole.
Juma, ngoja kwanza, mimi kuna siku nimelala nimeamka nikaenda jobu vizuri. Sasa rafiki yangu ananiambia leo umetuaminisha hadi Love Bite. Sasa kila nikiwaza niko single nachoka, sijui ni aliniwekea nani, mpaka leo hii huwa sipati majibu. Kwa hiyo hapo katuonyesha dhahiri kuwa kametoka kufanya mapenzi jamani. Da, haya bana, mpaka akili imesimama mimi hata sielewi nifanye nini. Wasa kama sijawahi kumuelewa huyu dada hata siku moja. Hivi kwanza huwa na kazi gani? Anafanya kazi gani huyu? Ni mwigizaji? Ni mwigizaji, mwimbaji au ni nani? Mbona anajulikana lakini sijui kazi yake ni ipi. Sasa mimi mtu alama anipe tofali, tofali mambo ya mchirizi staki, au mimi ndo mshamba. Kama Lamashalavu mbona hujaliona? Kwa kwamba kwa hiyo ndo tushajua akatoka kuzagamliwa. Asema nini? Ni kazuri sana katoto haka. Yaani huwaga ni kazuri na kapenda, ila basi tu sinaga uwezo wa kukapata. Laiti kama ningekuwa na uwezo huyu binti angekuwa ni wa kwangu kabisa. Wasi kwamba Love Bite jamani, mikwaruzo haipo hivyo. Bwana mng'ataji naye anasoma comments ukute. Alafu mimi siwapendagi hao wanawake kuonyesha kwamba umezagamliwa mbele za watu inanikera sana. Ana akili sana huyu dada, I say mimi nampendaga ka move on, ila naona wanaohangaika ni wengine tu. Wasa kwamba ingekuwa fashion sasa hivi kila mwanamke na Love Bite. Yaani unajiandaa na ukimwi vizuri tu, lakini unakuja kupata ukimwi kwenye meno. Endeleeni kuamini Love Bite haiambukizi. Wajikutaga wao ndo vinanoga, kumbe ni ujinga mtupu. Alafu ukijichubua ndo rahisi kupata hata maambukizi. Mwambie Tunda aache ushamba, sio kila kitu cha kushare mtandaoni. Huo ni ushamba wa hali ya juu sana. Watu shagatoka kwenye hizo level, tuko kwenye level zingine. Wasa kama matamu yao kulanina ungekuwa na acheni watu enjoy na Love Bite zao jamani. Juma Lokole, acha wivu, acha wivu, acha makasiriko. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani au comment yako hapo chini. Sema kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa tunapoteza na sisi tunapita nazo kila wakati, tunagusa maandishi ni subscribe button kama kengele kusema mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunapita nazo, ewe na familia wa Together Online. See you once you see me again. Ciao.